Mkasi unaletwa kwenu na Coca-Cola.
Sasa tumemaliza.
Ya kweli. Ya kweli. Ipi kubwa nikupe ndogo, kufike kunako ino ya kweli. Na ubaridi kidogo dogo, kufutie na jasho. Ni wengi wanaiga, ila wana ubora, thamani kawaida ni ya Coca-Cola. Ni wengi, hii ni ya kweli, ya kweli.
Karibu sana mwana mchungaji.
Asante sana.
Mimi sifa zako nimezipata kutokana na kazi nzuri ambayo huwa unafanya.
Ndio.
Nataka kujua lini ulijua una kipaji ambacho uko nacho.
Ni hadithi ya imani sana.
Naomba unihadithie tafadhali.
Mimi ni Mkristo.
Ndiyo.
Baba yangu, mama yangu ni Wakristo. Kwa tangu utoto, kama vile ambavyo anasema Waislamu wanakwenda madrasa, sisi tunakwenda Sunday school kila Jumapili. Lakini mwaka 83 nilifanya kidogo vurugu katika familia. Nilichukua fedha ya mzee benki.
Mimi pia nishawahi kuiba, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Tuendelee tu story.
Nilichukua pesa ya mzee benki, sasa mzee akaamua kuniweka lock up kidogo.
Lock up.
Sasa kwa lock up hakuna namna. Na kwa nilikuwa bado mtoto sana. Sasa watu wanalaumu, mtoto mdogo kama huyu anapataje ujasiri wa kwenda benki? Huyu mtoto mtu mbaya huyu. Kwa hiyo watu wote wakanichukia. Wale ambao nawafahamu, rafiki zangu, rafiki za babangu. Kwa hiyo hakuna namna, ikabidi hapa nitafute rafiki na Mungu tu. Kwa njia ya kutubu. Nilipotubu, Mungu akanisamehe. Akasema sasa bwana, wewe nimekusamehe, lakini kuanzia leo wewe ni mchungaji. Kwa hiyo sauti inamaliza kusema, afande ananiita, Lusekelo Anton, umesamehewa bwana, rudi uraiani. Kwa tangu pale ndio mchakato ukaanza mpaka leo.
Okay. Na ulivyorudi nyumbani ilikuwaje?
Sasa hiyo pia iliambatana kuhama, ujue Wakristo wana madhehebu yao. Kwa hiyo mimi ni kama sisi dhehebu letu ni wa KKKT Lutheran.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama Lutheran nikajiunga na makanisa mengine. Kwa hiyo vurugu ikaanza hapo. Kwamba kwa nini umeacha kusali kanisa letu umekwenda makanisa mengine. Lakini niliona wale ambao nimekwenda kwao kidogo wanafanana na mimi.
Kulikuwa na vurugu kuhusu mambo ya kanisa na misikiti, vitu kama hizo. Mimi kitu nachoamini mimi ni kwamba hata nikienda msikitini kumuomba Mungu, kama naenda kumuomba Mungu sawa tu, nikienda kanisani kumuomba Mungu ni sawa tu, kwa sababu ni wote kote Mungu yupo. Inakusumbua kiasi gani unaposikia muumini wako ametoka kwako ameenda kujiunga na kanisa nyingine?
Binadamu ameumbwa na utashi. Mungu kila binadamu alimpa utashi wa kuabudu. Hakuna mtu yeyote anaweza kumpangia mtu sehemu ya kusali. Sehemu ya kwenda kusali hakuna binadamu anampangia mtu. Mtu anaongozwa na utashi wake, asali wapi. Zamani hata dunia ilijaribu kulazimisha watu wasali makanisa fulani, dini fulani, walishindwa. Ndio maana ikatungwa sheria, miongoni mwa haki za mtu ni kuamua asali wapi, dini gani. Kwa hata nikisikia leo muumini wangu umekwenda kusali si wapi au umeamua kwa Muislamu, ni utashi wako.
Kwa hiyo mwanao akienda kusali kwenye kanisa lingine, wewe kwa mfano sasa utasema utashi wake
Ndio. Ndio. Sasa inategemea, kwa sababu mtoto pia una sijui mtoto una grade zake.
una grade zake, ndio nasema.
Akishafikia mtoto miaka 18 na umeshindwa kumshawishi abaki kwenye dini yako, ukimlazimisha unaleta fujo kubwa sana.
Sawa. Sawa. Unazungumziaje mtu ambaye anakuwa mchungaji lakini sio alokamilika, anamharibia labda wachungaji ambao hata wale ambao wako kabisa sababu ya wito wa Mungu kabisa na kusaidia watu?
Kwanza uchungaji sio cheo. Na huwezi kuwa mchungaji feki. Kama unachunga watu sio feki. Ila kama uchuna watu na wachunga, wewe si feki, kwa sababu uchungaji sio cheo. Uchungaji ni maisha ya mtu ya kila siku. Anakaa na waumini, anawasaidia katika mambo ya neno la Mungu. Simeelewa? Kwa hiyo kama hana sehemu anachunga na anajiita mchungaji, huyu ni mchungaji feki, maana sio cheo, ni huduma.
Kuna story, sawa, kwamba ukienda kwenye baadhi ya nyumba za Mungu ambazo siku hizi zimekuwa nyingi sana, Watu wengine wanaambiwa usije na mali, sawa, au kama umekuja na kitu chako kiache. Umeshawahi kukutana na story kama hizo?
Propaganda tu hizo. Mpaka unakuwa mchungaji, inakuwa kanisa, kwa sababu watu hawajui. Mpaka inakuwa kanisa, kuna hatua nyingi za kisheria tu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tukutambue kwamba ni kanisa. Unachujwa na vyombo vya nchi. Kwa hiyo hakuna kanisa liko hapa Tanzania ambalo liko tu hewani, limechujwa na sheria za nchi. Na mtu wa kwanza mwenye dhamana ya watu ni jamhuri. Kwa hiyo jamhuri haikubali wafikie watu wake ikijua wewe sio mtu mkamilifu. Na ndio maana kila mwaka serikali inataka kujua makanisa yanafanya nini. Kuna kurudisha ritani serikalini.
Really?
Ndio. Sasa kwa sababu watu wanagombaniana watu kwa walivyosema kwanza. Wakijua salama ya mchungaji wanaanza propaganda. Kwa sababu kila dini ina taratibu zake. Wako wale Wahindi wanakwenda na maziwa.
Mimi ninavyoamini mimi kwa imani yangu, mchungaji ni mtu mzuri, sawa, ambaye anaishi kwenye principle fulani.
Ndio, ndio. Sawa, sawa. Ndio.
Why would a mchungaji goes out and say kwamba lile kanisa ni fake kama yeye sio fake?
Dini ni kama makabila. Usitegemee wewe kwamba iko siku Simba atamsifia Yanga. Sawa sawa. Sasa ndio maana tunasema ni vizuri mtu usikubali mambo ya kuambiwa. Nenda mwenyewe.
Anasikia ukiingia huko utoki, mzee wa upako. Yaani kuna kama smaku hivi.
Kawaida tu. Kawaida tu. Kwani wewe dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Umetoka?
Kwenye dini yangu? Hapana. Na inawezekana ikawa sio Muislamu perfect, lakini ni Muislamu.
Kwa nini? Kwa nini sasa? Kwa nini hujatoka?
Sijatoka kwa sababu nimekuzwa na imani yangu.
Ni sumaku. Sasa ndio sasa, sio sumaku.
Mimi nataka kujua.
Unajua, samahani kidogo. Sitaki kutaja majina.
Ndio.
Sawa, lakini kuna kanisa liko mitaa ya kati hapo ambayo mchungaji wake ni very powerful man.
Ndio.
Na inavyosemekana ni kwamba watu huko walishawahi kwenda wakiwa wana kiasi kidogo. Ushanifahamu? Lakini since wameingia kwenye hilo kanisa wanaendelea kuwa maskini kila siku.
Unapoona dini zote duniani zote kuna watu na support kwa mali zao. Sijajua dini zingine, lakini sisi Ukristo watu walikuwa wanauza mashamba ili Ukristo uende Afrika. Dini zote. Baadaye serikali zao zikaamua kusaidia. Hakuna mahali dini inasimama kama nchi. Nchi inasimama kwa nguvu za wananchi wenyewe. Kama mimi leo nitakuwa maskini ili kuhakikisha kazi ya Mungu inakwenda mbele, ni sawa tu. Hakuna mahali kuna kanisa, kuna dini inaendeshwa nje ya sadaka za waumini.
Lakini wewe sio maskini.
Nani?
Wewe.
Mchungaji ni sura, ni kama vile rais wa nchi. Rais wa nchi ndio sura ya nchi.
Kwa hiyo lazima live large.
Lazima.
Nice.
Ndio.
Okay.
Propaganda tu. Mimi sijai kusikia mtu anakwenda kanisani afu anakuwa maskini. Sijai kuona tangu nimeanza kuwa mchungaji. Ila naamini maskini wanakwenda kanisani, baada ya muda Mungu anawabariki wanaongezeka.
Okay.
Samahani, hapo hapo.
Ndio, ndio.
Mimi napenda sana TV and I watch a little bit of everything.
Ndio.
Kuna siku nilikutana na maombi kwenye TV. Alafu mtu anaungama anasema kwamba mimi nilivyokuja kwenye kanisa hili nilikuwa maisha yangu magumu sana, lakini saizi nina nyumba na gari, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Zamani ninavyoamini mimi, I might be wrong, ni kwamba unamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa mambo yako kukuendea vizuri, au sio?
Ndio.
But you don't say, ah, thank you God, I have a car, I have a house. You don't mention those things. Lakini siku hizi imekuwa ni kitu cha kawaida, mzee wa upako,
Sasa kwa nini usishukuru Mungu?
kwa kusema kwamba nakushukuru Mungu kwa gari, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa gari.
Mungu anaheshimu mambo maalum sana. Vitu maalum vinapata, unapata nguvu ya akili. Sasa Mungu nakushukuru tu. Hiyo ni sala ya mwenda wazimu. Mitume wote, baba zetu wa imani wote walimshukuru Mungu kwa 1, 2, 3. Wote. Baba zetu waliotangulia 1, 2, 3. Umetutoa pale, umetuleta hapa. Asante Mungu. Sasa miongoni mwa kuwa na nyumba ni miongoni mwa ahadi za Mungu. Alisema mtajenga, mkiniheshimu mtajenga, mtamiliki magari ya farasi.
Katika lugha ya mitume sasa, ya manabii. Kwa kama kesho kutwa ukafanikiwa na ulikuwa umekaa nje ya Mungu miaka 7, 8, 9, hata baskeli ulikuwa huna, umeanza kusali, umeanza kufanikiwa, lazima. Mimi sasa salama na kushukuru tu, asante sana. Hii shukrani haina adabu. Asante kwa sababu umenipa saa, asante kwa maana kwa sababu umeninunulia simu, inaleta maana. Asante tu. Asante gani?
Hivi unahisi wewe ni star?
Star maana yake nini?
Mtu maarufu.
Bana wewe hizo lugha.
Bongo bongo celebrity, si ndio?
Bana wewe sasa hii swali gumu sana. Mtu maarufu maana yake nini? Unajua bili
Yaani
Okay, tuendelee na mchungaji.
Una
anajulikana, yaani unajulikana maisha hii.
unajua najulikana, mimi nafahamu najulikana kwamba nikipita kila mahala, nikienda kila sehemu, watu watanisalimia, watu watanipa mkono.
Haya, hiyo niendelee.
Nafahamu watu wengi sana, na nimekuwa na ndugu kila mahala. Unaona, kwa sababu sikuanza kazi ya uchungaji kupata umaarufu.
Okay.
Ila nadhani umaarufu umenifuata. Kwa sitaki niuzungumzie. Sio mimi niliufuata umaarufu.
kuna skendo nyingi pia kwenye swala la dini.
Ndio.
Huwa unajisikiaje ukisikia kwamba pengine mchungaji fulani kampa mimba mtu fulani? How does that make you feel? Kama mtu ambaye uko kwenye position hiyo hiyo ambayo huyo mtu ambaye amefanya kosa amefanya.
Binadamu kumkosea Mungu hawajaanza leo. Kukosea maadili hawajaanza leo. Kwa tangu unapoanza mambo ya uadilifu, tegemea kuona kuna wachungaji wanakengeuka, kuna mambo mengi mabaya. Kwa hiyo likitokea basi ziko taratibu za kumwadhibu zinafanyika basi. Kwamba ukifanya mambo ambayo sio sawa sawa, wewe ni mchungaji, wewe ni nani? Ziko taratibu. Kwa hiyo nadhani tuko duniani, kwa hiyo hayo tunayategemea. Kwa hiyo hakuna kushtuka, hakuna nini. Bwana umeshindwa, ni kama askari kashindwa vita. Kaa benchi.
Starehe yako ni nini?
Starehe yangu
Yaani kitu ambacho kinakupa raha. Pengine ukikaa nyumbani labda mama akipika ugali wa mhogo.
mimi napenda sana sinema.
Sinema za aina gani hizo?
Ndio. Zote tu za Marekani napenda sana.
Romance, unaangaliaga romance?
No, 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 so romance bana.
Comedy.
Napenda comedy sana.
Okay.
Napenda sana sinema za Kihindi.
Oh my God.
Na kuna zile ambazo labda zinaonyesha wachungaji wa nje, unaangaliaga pia.
Za nyumbani unaangalia?
Zipi?
Za nyumbani.
Za nyumbani si sana, ila comedy ya nyumbani napenda.
Okay.
Comedy ya hapa kwetu.
Okay, kanisa zipo nyingi na pia ukiangalia barabarani kuna vibanda, kuna vibao pia vya waganga kienyeji vingi sana vimebandikwa. Serikali hainaga dini. Unahisi uchawi ndio uko zaidi au dini ndio ipo zaidi?
Research ya Marekani inasema katika Afrika Mashariki, Waganda wanaamini, Wakenya wanaamini ushirikina kwa asilimia 25. Waganda asilimia 35, Watanzania 35, Watanzania 95.
95, 35.
Kwa Watanzania kwa ushirikina tuko juu sana kuliko wenzetu wanaotuzunguka.
Kwa hiyo inawezekana ikawa hapo ndo unapochukulia point zako hapo labda.
Zipi? Zipi sasa?
Sizia za chacha unacheza naye nini?
Fikiria mbali wewe. Wewe utakuwa unafikiria mbali zaidi basi.
Watu wanafikiria kwamba maisha rahisi. Maisha si rahisi tangu wakati wa mitume, baba zetu wale. Alisema lazima binadamu tumie akili, kwa sababu akili ni kipaji Mungu alikupa ili uweze kujitawala.
That's your brain now, right? Hiyo ndo akili ambayo uko nayo wewe.
Hata wewe unayo, ndio maana uko hapa. Kila mtu, ila kuitumia tunatofautiana.
Hizi AKA wachungaji wanazipataje?
Mkasi.
Tusker Mite. Big taste, low carbs.
Mkasi.
Hizi AKA wachungaji wanazipataje? Mnapewa na waumini wenu au wenyewe mnaamua kujipa majina?
Kama hiyo mzee wa upako.
AKA kwanza wachungaji wenye majina ya tofauti, si mimi peke yangu, nani mwingine?
Basi ulipataje hilo jina mzee?
Mimi mzee upako siku siku. Nadhani unakumbuka kuna wakati miaka 2006, 2005 ilikuwa ukiwa kama hivi watu watakwambia mzee sijui wa Izolasta, kwa mzee sijui wa Tabata, mzee, yani kile ambacho umebobea watu wanakuita mzee wa jambo hilo. Sasa mimi sasa nimebobea mambo ya Mungu, akaamua kuniita mzee wa upako basi. Mzee wa upako, mzee wa upako, ikaendelea mzee wa upako basi.
Inasemekana kwamba huwa unaponya watu na pengine kuna swala la kufufua nilisikia sehemu. Ama?
La kufufua
Si nishakwambia mzee wa upako.
How does that work?
Mimi sijawahi kufua mtu.
Kabisa?
Sijawahi. Kwa sababu kufa ni faida.
Unamaanisha nini?
Kufa ndio faida. Sio unataka kwenda mbinguni, unataka kwenda peponi.
Ndio.
Utaendaje bila kufa? Lakini kila binadamu anataka akifa aende peponi.
Peponi. Right.
Kwa hiyo ukisha kufa unakwenda peponi. Kwa hiyo kufa sio tatizo, ni faida.
Ni faida.
Lakini kuna watu ambao anajua kabisa kutokana na matendo yake kwamba mwanangu hapa ni kidanja.
Hii moto hii.
Atubu, atubu tu kama akipata nafasi, ajirekebishe, tengeneza na Mola wake.
Maombi ambayo mnakuwa mnawafanyia wale waumini wanaokuja kama kwenye kanisa ni wakina mama na watoto wanakuwa wengi sana kushinda yani wakina baba.
Hata ukienda msikitini wengi ni wanawake na watoto. Ukienda kwa mkutano wa siasa wengi watoto na wanawake. Sio kanisani tu, kila mahala. Hata hapa watu wazima na watu kwa wawili na wale mmoja, wote wenyewe watoto.
Mimi namsikiliza.
Upo
Nilienda kwenye mkutano mahali,
Ndio.
dadako Dar es Salaam anasikiliza anasema.
nikamwona ilikuwa mwaka jana nafikiri. Yule mchungaji alikuwa na bodyguards. Sasa nikajaribu kubalance. Kwani hapa Mungu hayupo, hana nguvu hapa mpaka mtu haya bodyguards au inakuwaje? Inakuwaje mchungaji anaenda na walinzi kwenye mikutano?
Ulinzi ni hekima ya Mungu. Alimwambia Musa, ili nchi yenu iwe salama, weka ulinzi. Na akamwambia utakuwa na makabila matatu maalum watalinda nchi yenu. Kwa sababu unapoishia wewe kujilinda ndio Mungu anaanza. Ndio tuna grill katika nyumba, tuna madirisha katika nyumba.
Kwa hiyo bodyguard ni
Kwa hiyo bodyguard ni sehemu ya ulinzi tu.
Kwa hiyo pia wachungaji pia wanaogopa kufa.
Eh? No, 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 no. Sio unaogopa kufa. Unaweza kwani nani yule Kibanda amekufa?
Who?
Yule Kibanda yule mng'oa kucha amekufa.
No, hakufa.
Sasa
Ila yeye hakuwa na bodyguard kwa sababu umesema kwamba mtu akifa, kufa ndio njia sahihi ya kumuona Mungu. Then mchungaji anamhaya bodyguard.
kifo kiepukiki bwana. Watu wamemuua Kennedy bwana, rais wa Marekani. Kifo huwezi kukimbia.
Kwa hiyo sasa swali liko hivi, mzee wa pako.
Umeelewa? Ndio nimekwambia hivi, unapoishia wewe, labda kama mmeishiwa maswali, maana sana maswali mmeishiwa.
No, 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 no.
Na sasa unapoishia wewe ndio Mungu anaanza.
No. Ndio.
Yeah, mimi nimeelewa vizuri.
Kwa hiyo ndio tunaweka magrili, tunaweka dogi mlangoni, kadhalika na kadhalika. Haina maana kwa walinzi unaogopa kifo. Kifo hakikimbi, hauwezi kukimbia kifo.
Ni sawa.
Kwa hiyo kuweka walinzi sio jibu kwamba hutakufa.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana Kennedy alikufa. Nitaka nikujibu walali wa kuwa na mlinzi kama mchungaji. Kwa nini nakuwa na walinzi? Ndio maana nimekwambia mimi nimekuja kwenye misahafu kwamba Mungu alimwambia Nabii Musa weka walinzi katika nchi. Kwa hiyo walinzi ni akili ya Mungu mwenyewe. Umeelewa? Mahali pote penye mkusanyiko ya watu kuna vitu vingi vibaya vinafanyika.
Sawa sawa.
Mtu anaweza kujitoa muhanga. Mahatma Gandhi mtu alikuwa anampa ua hivi akamlipua. Kwa hiyo huwezi kuamini kwa sababu kanisani sio watu wote wanakuja kusali. Umeelewa? Watu wengi wanajua nia mbaya pale. Umeelewa? Mimi sina bodyguard, sina mabouncer hao. Lakini nazungumzia wale ambao wanao, tusiwahukumu sana, sababu hali ya usalama wa mtu iko ndani ya akili ya mtu mwenyewe. Nisaidie maji brother.
Nyinyi kipato
Anaomba maji ya kunywa tafadhali. Kilimanjaro ya baridi kabisa.
ya kwenye glass, wameweka kwenye glass. Okay, apart from kanisa unashabikia siasa pia?
Hapana, kama mchungaji siruhusiwi, kwa sababu watu wote ndio kanisani kuna watu wa vyama mbalimbali. Kwa hisia zako za kisiasa ukionyesha sio mzuri.
Ila ndani ndani mwenyewe unakuwa
japokuwa mwenyewe moyoni najua kama chama
Moyoni
na mtu wako
chako kipi.
chama changu chama fulani na fulani angefaa.
ule unajua.
Na unapiga kura.
Bahati mbaya sikujiandikisha wakati wanaandikisha vyeti vile, nilikuwa siko hapa nyumbani.
Okay.
Kwa sina cheti cha mpiga kura.
Kuna kipindi idara ya hali ya hewa ilitangaza kwamba kutakuwa kuna tsunami hapa nyumbani.
Ndio.
Sijui unakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Alafu ukasema kwamba hamna kitu kama hicho.
Ndio.
Na kama ikitokea basi mimi nitaacha uchungaji.
Ndio.
Na bahati nzuri haikutokea.
Ndio. Ndio.
Mwanzo tuliona nini?
Sikuona kitu, sababu unajua ni kwamba sisi watu wengi nafikiri Mungu unazalia tatizo la watu wengi. Sababu we, leo salama wewe ni Muislamu. Ungezaliwa kwetu kule Mbeya, ungekuwa unaitwa Atuganile Mwakiposa au Ambweni.
Au Wambwene.
Lakini sababu wewe umezaliwa Zanzibar, nadhani kitu kama hicho. Kwa jiografia tu ilifanya kuwa Muislamu.
Naam.
Na mimi kadhalika. Ningezaliwa Pemba, ningeitwa Sharifu Ahmadi au sijui Muhammad Hassan.
Mbona Sharifu Hamadi umejipa zito sana la mheshimiwa na nini?
Hamna. Kina Sharifu kule wako wengi tu. Sina maana ya yule mwingine, sina maana hiyo.
Sawa. Okay.
Lakini Mungu yuko. Ingekuwa kuwa na dini sio jambo la kuulisi, tungekuwa mbali zaidi. Lakini Mungu yuko. Na ukimwamini kwa dhati kabisa, Anakusaidia, hawezi kuangusha.
Hawezi kukuangusha.
Sasa mimi nafahamu sasa, nimefanya kazi ya uchungaji miaka mingi. Na lile jambo mimi sikulisema kama mbwembwe, nafahamu mazingira ya watu wetu, watu ni maskini sana. Ikipita hapa ile nini ile hali ilikuwa mbaya sana ya nchi. Sasa sababu naamini Mungu yupo, kwa hiyo nikatumia ile imani yangu mimi kusema jamani, muwe na amani, haitanyesha.
Maskini.
Kama ulivyosema, sasa ilikuwa bahati ya kunyesha. Ilikuwa lazima isinyeshe
Kwa sababu
ile mvua. Sasa nimesema, sikusema ili niongezewe umaarufu, sikusema ili watu waone mimi na mamlaka, nilisema kwa upendo wote kabisa. Lakini baki katika kumbukumbu za nchi kama kuna mtu aliyewahi kusema neno nje ya tabiri zetu likatimia. Sitaki wani abudu mimi, wamwabudu Mola wao alinitumia mimi kusema yale ambayo niliyasema.
mimi I have friends ambao ni Wakristo na baadhi yao hawaendi kanisani kwa sababu kuna makanisa kila kona.
Ndio, ndio.
Sawa, mpaka mtu anakuwa confused, sasa where should I go now, eh?
Aende na kwake. Hapana, enda kwa mtu ana kanisa, wewe ni Mkristo afu una kanisa, nenda na kwako.
Kwa hiyo kila mtu awe na kanisa lake.
Nenda kanisa lako. Wewe kusema makanisa yako mengi niende wapi? Sasa wewe Mkristo gani? Lazima sio na mahali. Labda ni Moravian au ni Mkatoliki au nenda kanisa lako.
Sawa, yako hayo ya Kikatoliki mchungaji, yako ya Kikatoliki, yako ya Kilutheri, au sio? Alafu kuna yale mengine yale.
Yeah.
Mimi mtaani kwangu unajua kuna makanisa mangapi? Matatu. Na njia ya kuingia nyumbani kwangu ziko tatu.
Ndio.
Naweza nikaingilia huku, naweza nikaingilia huku au nikaingilia huku. Sawa, na hizo njia zote zina makanisa. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya pengine watu wasiende kanisani, don't you think?
Mbona baa ziko nyingi wanaenda?
Umetisha.
Baa ziko kibao. Mbona wanaenda baa ziko kibao? Kwa sababu lazima tukubali mabadiliko. Tukubali kwamba dunia sasa hivi sio ile. Unajua tuseme kidogo kwa sababu sasa hivi Tanzania zamani kwa mfano tulikuwa na watu milioni 14 wakati tunapata uhuru.
Naam.
Sasa hivi nchi ina watu milioni zaidi ya 40.
43 to be precise.
43. Na mfumo tu wa dunia, soko ulia, viwanda ulia, nchi mbalimbali, dunia imebadilika sana. Ndio maana kuna taratibu za kutuongoza kwamba tuwe na makanisa mengi, tuwe na vyama vingi, magazeti mengi, uhuru wa, lakini tuwe na sheria inayotuongoza pamoja. Sasa dini ni jambo la maamuzi ya mtu. Wewe ni mtu mzima, nenda ona hizi sheria zinanifaidia mimi. Kuna kitu naongezewa, kuna napungukiwa, hama enda kanisa lingine.
Kwa hiyo utakuwa mtu wa kuhamahama tu.
Kuhamahama kunatokana kwamba wewe una maamuzi ya pupa, unakurupuka kabla hujaamua. Lakini ukiwa mtu ambaye unafikiri kabla kuamua, hautahamahama. Sababu kabla hujaamua kwenda kusali mahali fulani, kaa fikiri kwanza. Fikiri kanisa gani nikasali. Afu ndio unaamua. Ukienda kichwa kichwa utahamahama sana. Na mwisho utasema makanisa yote hakuna Mungu. Kumbe ni wewe ulikosea kabla ya kuamua.
Okay. Usamani, kuna kazi nyingine yoyote ambayo unafanya ukiachana na kuwa mchungaji?
Hapana, mimi ni mchungaji tu masaa yote, sina kazi nyingine.
Umetisha na mambo yanaenda.
Kwa nini bwana? Kwa nini? Kwa nini?
Umetisha bwana mchungaji.
Kwa nini?
Wakristo wengi akisikia mtoto wao anataka kuolewa na Muislamu, lazima wakae vikao kama 20 hivi wanamzuia huyo mtoto asiende huko. Kadhalika pia kwa Waislamu akisikia mtoto wao anataka kwenda kwa Wakristo, wanasimama kinoma noma asiende huko. Wakati wote kule kuna wanaenda kumuomba Mungu. Unahisi tatizo linakuwa ni nini hapo katikati?
Ye mambo sasa hivi ngumu sana. Kwa sababu sasa hivi tunaongoza kwa hoja, tampa hoja. Lakini mimi ujue tofauti na watu wengine wengi, Mungu anisamee na watu wengine wanisamee. Mimi unajua nimezaliwa Iringa. Na nimekuwa na Iringa ni mji umechanganyikana wa Kristo na Waislamu. Uislamu na Ukristo ndio dini pekee duniani ambazo zinakabiliana, zinafanana kwa 80%
Na Uyahudi pia.
na Wayahudi. Lakini sana Waislamu na Wakristo na Wayahudi, hizo dini sababu zina shina moja. Dini zote tatu, Uislamu, Uyahudi na Ukristo, zimetoka katika shina moja la Ibrahimu. Kwa maana kwamba Ibrahimu alimzaa Ishmaeli, Ishmaeli ndio kadhalika. Na Ibrahimu akamzaa Yakobo, ndio akamzaa Nabii Musa na Yesu, ndio Yesu Kristo. Nchi yetu haina dini, lakini naamini Mungu.
That's complicated there.
Yupi huyo unamjua wewe? Kama utasema Ara, utasema Bagwani, utasema nani, lakini nchi yetu Inaamini Mungu. Kusema nchi haina dini tukabaki hapo tu. Kwa sababu sisi wimbo wa taifa ule unasema Mungu ibariki Tanzania. Bunge linafunguliwa kwa sala na dua. Kusema nchi haina dini tusiishie hapo, lakini inaamini Mungu.
Okay. Nataka tunamalizia, nataka uniambie siku yako ilivyo kikawaida yani. Kama ni Jumatatu ama Jumamosi, what do you do?
Jumamosi mimi muda mwingi nashinda ofisini kwangu. Muda mwingi. Lakini Jumatatu na Jumanne nakuwa nakaa na familia na Jumatano.
Siku ya kupikiwa na mama ambaye asipopika ubwabwa unamuombea.
Ah, bwana wewe, huyu jamaa. Huyu mheshimiwa bana.
Inabidi aanze kumuombea kidogo kwanza. Leo mbona mezani hamna kitu leo? Au kuna tatizo? Anamshika mkono anamuombea. Yakitoka yale basi anamtengea anakula.
Alafu najua nyinyi hamjajua. Leo nimeombea mastaa kama 7 hivi. Wako hoi. Kwangu mtakuja tu.
Mastaa wamefanya nini tena? Matatizo
Leo hii unaweza kuona matatizo.
Aha.
vya kike au vya kiume?
Walikuwa wanaume.
Okay.
Matatizo tu.
Basi tunakuja.
Ndio, hivi sasa wewe ni mzima hapa sasa mzee wako nise nikaanguka. Iko siku utakuja tu. Sasa mzee wako ananikumbuka mimi kijana wako ule saluni. Lakini sikuombea hayo.
Mwenyezi
Nitakuja.
Sikuombea kutokee.
huwezi kumwombea mtu mabaya of course, au sio?
No, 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 siwezi. Ila anasema tu kwamba kwa sababu mimi watu wanasema bwana kule kanisani wanawapaga hela, kule kanisani sijui wale ni waongo. Sasa bwana usitukane mamba, hujavuka mto.
Kati hujavuka mto.
Uongo huwezi kudanganya watu wote kwa wakati wote. Mimi nimefanya
You can fool some people sometimes. A lot of Bob Marley today, but you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time.
Huwezi. Mimi nimekaa pale Ubungo.
Now you see the light.
Niko miaka 20 pale.
Hey, stand up for your right.
Miaka mingapi? Ubungo niko na miaka 22 pale Ubungo.
Ubungo.
Hawajakuhamishaga pale?
Hata siku moja niko na miaka 22 pale. Sijai kuhama. Nilikuwa na hii hayo mambo ambayo tunasema ni uongo. Serikali ya mtaa. Yaani sijui muongo ulivyo. Uongo una mwisho. Lakini watu tu wananiogopa, mzee wapako tukimkubali.
Watu wanaamini mzee Upako una ball, yani ndinga yako unayoendesha yenyewe noma. Sijui wife noma. Sijui una limousine, sijui una Porsche, sijui una nini. Watu lazima wajiulize ya maswali mzee wa upako.
Yapi? Yapi maswali gani?
Kwamba mzee mbona anasukuma Range Rover huyu mzee vipi?
Kwa nini? Kwa sababu mimi siamini katika umaskini.
Au sio?
Ndio.
Raha jipe mwenyewe kiufupi.
Na tunasema hivi, ukisikia Marekani na nguvu, maana yake na watu wenye nguvu. Nilikuwa nahubiri maskini, singenunua Range.
Umetisha.
Ndio.
Range, afu na ile nyingine nini? Ah, oh, fuck. Asante sana.
Haya.
Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Kuna baadhi ya vitu ulivisema kuhusu marehemu Ngwea na ikasemekana kwamba ulitupiwa mawe na makopo.
Mimi kwa mtu asonifahamu, mimi ni muongeaji mzuri. Kwa hiyo na mimi nikaona nipatiepo pa kusemea.
Asante.
Mkasi unaletwa kwenu na Coca-Cola.
Sasa tumemaliza.
Ya kweli. Ya kweli. Ipi kubwa nikupe ndogo, ufike kuna ino ya kweli. Na ubaridi kidogo dogo, ufute na jasho.